Moja kati ya watu ambao huwa hawafichi hisia zao kuonesha kwamba wanamchukia Tundu Lissu basi ni Bashando. Sasa Bashando raundi hii bwana kaja na jambo jipya ambayo yeye anasema kaoteshwa ndoto na Mungu, ndoto ambayo mpaka sasa hivi hajajua ina maana gani. Sasa nita kisoma hiki ambacho alikiandika juu ya hiyo ndoto yake, na ni ndoto ambayo huwezi amini. Okay, twende sawa. Nitanukuu. Anasema jioni ya jana tarehe 4 Agosti 2025 mida ya saa 10 na dakika 45, ghafla nilipitiwa na usingizi mzito nikiwa kwenye mudi ya maombi hapa nyumbani. Nikiwa katika usingizi huo nikapata njozi iliyobeba ujumbe mzito wa kimaono. Nikaona uchaguzi umeisha kwa amani kabisa kwa msaada wa usimamizi wa jeshi letu la wananchi. Na katika uchaguzi huo Daktari Samia ameshinda kwa ushindi wa kishindo. Muda mfupi baada ya ushindi huo nikaona kundi kubwa la Watanzania wakiungana pamoja kwa kasi ya ajabu, huku wakiwa wamevalia mavazi ya Chadema, na wakamfuata Mheshimiwa Mbowe na kumpigia magoti huku wakilia kwa uchungu. Machozi yao yalikuwa ni mengi, mfano wa bwawa moja dogo linaloitwa bwawa la Kitaji lililopo Musoma mjini, katikati ya mtaa wa Shabani Mkedo na Mkedo. Kati ya ndani ya majonzi yao yakasikika maneno yakisema, Mwamba Mbowe, tuvushe baba, katika hili ni wewe tu ndio mwenye hekima ya kutuingiza kwenye nchi ya ahadi. Umeelewa sijui? Yani anamaanisha kwamba hao watu ambao walikuwa wamevalia nguo ya Chadema ama mavazi ya Chadema walimpigia magoti Mbowe wakimwambia kwamba awavushe, yani Mbowe tuvushe baba, katika hili ni wewe tu ndiye mwenye hekima ya kutuingiza kwenye nchi ya ahadi. Aliendelea kwa kusema, baada ya maneno hayo nikamuona Mheshimiwa Mbowe akitabasamu na akakubali kulisaidia kundi lile. Mheshimiwa Mbowe akabeba mafaili mengi ambayo yalikuwa na maoni ya wananchi na akaenda nayo Ikulu hadi kwa Mama Samia, huku akiwa na jopo la viongozi waandamizi wa vyama pinzani. Mbowe na wale viongozi wakakaa kikao kirefu mno na rais pamoja na viongozi serikalini wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kikao hicho nikamuona Sugu na Profesa J wakiwa pembeni ya Mbowe pamoja na wale viongozi wa vyama pinzani pamoja na viongozi wengine wa serikali na wa Chama cha Mapinduzi wakitoka nje ya ukumbi wa kikao pale Ikulu, na wakaita waandishi wa habari na kusema, tumekubaliana kwa pamoja kuiunganisha nchi kwa kutengeneza serikali ya mseto. Nikaona Tanzania wengi mno wakishangilia kwa furaha, ndelemo na vifijo, huku wakiwa wamevalia sare mchanganyiko za vyama pinzani na Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo nikamwona Mbowe anatangazwa na bunge kuwa rais amemchagua ili awe waziri mkuu na pia apendekeze majina ya baadhi ya wapinzani wanaweza kuaminiwa kwenye nafasi za uteuzi wa kumsaidia rais majukumu yake ya kuijenga nchi. Baada ya hapo nikaona Tundu Lissu anashangilia sana baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, na Heche pia akafurahi sana kuteuliwa kuwa afisa tawala wa mkoa wa Shinyanga. Nilipogeuka nikamwona Askofu Gwajima, Polepole, Godbless Lema na Mnyika wakiwa wamekasirika sana huku wanakimbia kwa miguu kuelekea Kongo. Kwa mbali nikasikia sauti ya Lema ikitoka ndani ya lile vumbi, ndiyo vumbi la mbio linayotimua likisema, Lissu na Heche wametusaliti. Wao sasa hivi wanalamba asali, sisi hatuna hata mwelekeo, tumekuwa kama wakili Miguna Miguna. Lakini wakati huo Watanzania wote tukawa kitu kimoja, tunafurahia uchapakazi wa mama. Wimbo wetu ukawa ni mama chapa kazi, taifa liko na wewe. Ghafla nikashtuka kutoka usingizini huku nikiwa na furaha, lakini nikashtuka kuwa ni maono ndani ya njozi ya jioni ya leo. Hivyo nimeamua kuwasimulia njozi hii ili tuitafakari kwa pamoja. Mpaka sasa sijajua inamaanisha nini, ila tuombe sana. Hayo ni maneno ambayo yalitoka kwenye posti ya Bashando. Natumai umemsikiliza ndoto yake. Hebu nawe drop comment hapo niambie, je, una hakika kwamba hiki ambacho anakizungumza Bashando kitatimia? Je, ni kweli kitatimia?
Hili ndo swali ambalo tunajiuliza. Je, hii ndoto yake aliyoiota, je, ni ndoto kweli ama tu kaamua kutushika masikio? Basi drop comment, tukomentisha kinoma noma. Bye bye.